Yes, unaweza ukatumia neno lolote lile la kuweza kukupa moyo na kuweza kupata usingizi. Unaweza ukasema usimkatie mtu tamaa, lakini pia unaweza ukasema mpira dakika 90, lakini pia unaweza ukasema kuna home and away, bado mchezo mwingine. Neno lolote lile ambalo unaweza ukalitumia kuhusiana na mchezo wa leo wa Simba dhidi ya Al Ahly baada ya klabu ya Simba Sports Club kuweza kupoteza mbele ya Al Ahly kwa goli 1-0. Mimi ni Yusuf Katalambula, nipo naye Geoffrey Mwamnyanyi. Kubwa zaidi ambalo tunaenda kulitazama ni kuhusiana na nafasi ya Simba Sports Club. Imekaa vipi? Je, wanaweza kufuzu kwenda nusu fainali ama je mchezo wao wa pili waende vipi ambavyo wanaweza kufanikiwa? Kwa sababu katika dimba la Mkapa msimu uliopita waliweza kupata ushindi wa goli 1 dhidi ya Wydad Casablanca. Mohamed wa tano, watu wakaamini anaweza kapigwa goli nyingi, lakini mwisho wa siku akafungwa goli moja, akaenda kwa changamoto ya mikwaju ya penalty akaweza kutolewa. Geoffrey Mwamnyanyi, naona solidarity kampeni ilikuwa kubwa, lakini Simba ameweza kupoteza leo.
Naam.
Kwanza ningetamani kujua klabu ya Simba Sports Club nafasi yao imekaaje?
Nafikiri kabla ya kujibu swali, Simba hawajaweza kupoteza. Simba wamepoteza.
Wamepoteza. Kiswahili hichi.
Ukisema wameweza kupoteza maana yake wamefanya kwa ridhaa yao.
Yeah.
Wamepoteza mchezo kwa ridhaa yao wao wenyewe.
Okay.
Kwa hiyo Simba wamepoteza mchezo.
Yeah.
Kwa msingi wa swali lako, nafasi yao ikoje? Kwenye michuano hii ya Afrika, hatua kama hii ya robo finali kwenda nusu finali, watu wanachoangalia ni kuvuka.
Yeah.
Yaani magoli mengi yanaweza kuwa na faida, lakini wanachoangalia cha kwanza kabisa ni swala la kuvuka. Umeshinda goli 1-0, umeshinda magoli mawili, mfanyaje? Ni kuvuka. Sasa nafasi yao ikoje ni swali ambalo unaweza ukalipima ukaliweka kwenye namba.
Yeah.
Mimi ukinipa namba nitakwambia Simba wana 20%, Ahly wana 80%. Na sababu za kusema hivyo ni kwa sababu mpira wa Afrika kila mtu anacheza nyumbani kwake.
Nyumbani sahihi.
Kama Ahly amekuja amemfunga hapa Simba goli 1-0 na anakwenda kucheza nyumbani kwake, ama atacheza Cairo International au akacheze Boko Haram kule, kwa namna yoyote mahali popote ambapo anaweza kucheza, unaona faida ya mtu kucheza nyumbani kwao bado inaendelea kuwepo.
Yeah.
Ingawa kwenye mpira tunasema hauwezi ukazungumza ukamaliza maneno.
Neno sahihi.
Unaweza ukaikuta timu inakwenda inapata matokeo ya ushindi Simba na wakaweza kuvuka, lakini itamtaka awe wa tofauti sana na Ahly awe kwenye siku mbaya sana. Na kwa nini nasema hivyo? Ni kwa sababu ubora wa Ahly, uwezo wa Ahly, mbinu za Ahly kucheza michezo ya namna hii zimethibitika kuwa ni kubwa, na ndio maana mataji walionayo kwenye kibindo ni ya kutosha. Washathibitisha hivyo kwenye timu ambazo zilikuwa kuwa ni hatari kwa msimu mwaka jana, Morocco, wakaziadhibu timu zote mbili na wakachukua kikombe, na ndio maana ni bingwa mtetezi.
Yeah.
Wamefanya hivyo kwa kumuondoa Simba kwenye African Football League, ingawa ni kwa sare ya nyumbani na ugenini, lakini matokeo yameangaliwa, lengo yalifikiwa, ni kweli ilifikiwa na Ahly wakaendelea. Kwa hiyo ukichukua asilimia, Ahly wanaonekana tayari wameshaingiza mguu mmoja ndani, lakini mpira una matokeo nimesema ya kikatili.
Mmoja ndani.
Unakumbuka Simba wakati wanamfunga Jwaneng Galaxy magoli 2-0, wakaamini matokeo ya mpira umefanyaje, umemalizika.
Umeisha.
Jwaneng ambao hawakuonekana kuwa wana jina kubwa wala uhatari wala historia yoyote kubwa ya kusema kwamba wanaweza kaifunga Simba ambayo ilikuwa inaonekana kuwa na uzoefu kwenye michuano ya kimataifa, wakaja wakamtandika Simba hapo magoli 3 na Simba akashindwa kwenda, Jwaneng akafanyaje? Akaenda.
Kaenda.
Kwa hiyo kuna hizo zinatokea kama bahati au kama kama fluke tu hivi kwamba Ahly wako kwenye siku mbaya, kwa sababu ukiweka kwenye mzani Ahly lazima wape nafasi ya kwanza, Simba wape nafasi ya pili.
Nafasi ya pili.
Hata kwenye mchezo wa leo tumeongea mara nyingi, Ahly unawapa nafasi ya kwanza, Simba nafasi ya pili.
Ya kwanza.
Kwa hiyo kwa namna hiyo unahitaji zaidi kwanza uliyempa nafasi ya kwanza awe na siku mbaya sana ofisini, alafu wewe uwe na siku nzuri sana ofisini ndio uweze kupata matokeo ya ushindi. Vinginevyo unaiona kama kazi kwa Ahly imefanyaje, imemalizika.
Imemalizika.
Naam.
Kwa kuiangalia Ahly jinsi ambavyo wamecheza leo, tukija katika kikosi cha Simba Sports Club, pengine labda kuweka mpango mkakati ili kuweza kufanya vizuri katika mchezo ambao unafuata. Unaamini Ahly leo sehemu gani ambapo walikuwa kidogo na madhaifu, kama watakuja vile ambavyo wamekuja leo, Simba wapi ambapo waboreshe, ama mchezaji gani labda ambaye kwanza aanze, unaamini unaweza kawa na mchezo mzuri huko Cairo?
Unajua Ahly sijui watu wanaichukuliaje. Unajua Ahly ilichobadilika imebadilisha tu falsafa.
Yeah.
Mwalimu Marcel Koller ameitoa ile Ahly ambayo ilikuwa inacheza entertainment football tiktaka ndani yake. Sasa hivi Ahly wanacheza objective football. Yaani wanacheza na wewe kadiri ambavyo unafanyaje? Unakuja. Wanasema tunakupokea kadiri unavyokuja.
Unakuja.
Ahly sasa hivi sio timu ambayo inakupigia pasi nyingi, lakini ndio timu ambayo wanapata matokeo ambayo wao wanayataka. Ukichukua Ahly kwa mfano msimu wa mwaka jana kwenye hatua ya makundi, Ahly walifunga magoli 14 na wakafungwa magoli 8. Ukitafuta aggregate ya hatua ya makundi ya msimu wa mwaka jana ilikuwa ni magoli 6. Ahly ya mwaka huu kwenye hatua ya makundi wamefunga magoli 6, wamefungwa goli moja.
Moja.
Aggregate ni magoli mangapi?
Matano.
5.
Okay.
Kwa hiyo ukiichukua Ahly ya msimu uliomalizika ilifunga magoli mengi, kwa hiyo safu ya ushambuliaji ilikuwa ni hatari, lakini iliruhusu magoli mengi, safu ya ulinzi ilikuwa na changamoto. Ahly ya sasa hivi imefunga magoli machache kwenye hatua ya makundi, goli moja, imefunga magoli machache 6. Tafsiri yake safu ya ushambuliaji haijawa bora zaidi, lakini safu ya ulinzi imeimarika maradufu zaidi. Hiyo imefanya Ahly wamekuwa bingwa mtetezi wa msimu wa mwaka jana.
Okay.
Umeelewa ninachokisema eh? Kwa hiyo unapocheza na Ahly, okay, tafuta kwa mfano tafuta na interval kati ya Ahly ya mwaka jana na mwaka huu kwenye hatua ya makundi, kwa sababu hii ndio robo finali tunazungumza, kwa sababu wametoka hatua ya makundi, unagundua tofauti ni goli hili moja.
Makundi. Moja.
Yaani ule msimu wa mwaka juzi, msimu wa mwaka jana ilikuwa ni aggregate ya magoli 6, hii ni magoli 5.
Moja. 6, 5.
Maana yake ile na hii wamshara goli moja peke yake.
1.
Kwa hiyo Ahly bado ni bora. Utofauti ni kwamba watu hawaioni Ahly ikicheza vile ambavyo ilikuwa inacheza misimu ya nyuma.
Zamani iliyopita.
Kwa hiyo bado huwezi kuondoa Ahly kuwa ni timu tishio, wala huoni Ahly wakiwa na changamoto. Changamoto ya Ahly ambayo wamekuwa nayo ni moja tu. Ukifanikiwa kuwashinikiza kwenye eneo la katikati, mabeki wao kina Abdul Monem wamekuwa wanaweza kufanya makosa. Hiyo ndio changamoto ambayo Ahly wamekuwa nayo. Wao mpango wao wote unaanzia kwenye eneo la wa kufanya timu hiyo imara, wameuhamishia kwenye double pivot ambayo inachezwa na watu wawili. Anaweza akacheza Kuka pamoja na wakati wa nyuma kwanza Aliou Dieng, anaweza akacheza na Mohamed Amini Majid Afsha, wakaamua kucheza kwenye hilo eneo, au mchezaji yoyote ambaye wao wanaona huyu anaweza kukaa hapa na akacheza na akaifanya safu ya ulinzi ikawa salama.
Kacheza.
Kina Rami Rabia anaweza akaamua kucheza akasogea juu kidogo kucheza kwenye hilo eneo, kina Abdul Monem wakacheza, kina Atia wakacheza. Kwa hiyo unaona kabisa kikosi chao hata kama kina kikosi cha kwanza kina mapungufu, bado wanakuja kuziba hayo mapungufu, hawawezi kuwa na class kama wachezaji wa timu zingine.
Nyingine.
Ndio maana mara ikishafika hatua hizi class lazima izungumze. Yani experience, class, exposure vinazungumza ukweli kwamba bwana, sikilizeni, nyinyi hapa mmefika, lakini hapa sio mahali kwenu.
Yeah. Tena.
Yaani ukiona Ahly walivyokuwa wanacheza hapa sio mahali kwenu. Ukiona Ahly walivyokuwa wanacheza dhidi ya Simba unagundua kabisa nani mkubwa nani unaona kabisa hii ni timu ambayo imezoea kuvuka hii hatua na hii ni timu ambayo inapambana kuvuka hii hatua.
Mdogo. Vuka hii hatua. Yeah.
Ilikuwa ni spirit against experience. Yaani No, spirit against class na quality ya wachezaji.
Class.
Simba walikuwa wanaingia na spirit kubwa ili iwafanye angalau ipambane na class ya wachezaji wa Ahly. Sasa Ahly wamekuwa kwenye siku yao njema na Simba wame maximize spirit yao, lakini hawakuwa bora kwenye work rate kwa sababu nafikiri ya muda ambao wamekaa bila kucheza kwa muda mrefu, siku hizi 8 zimekuwa ni nyingi.
Nyingi.
Wachezaji wachache ambao walikuwa na match fitness kina Kibu Denis, kina Clatous Chota Chama wamekuonyesha walichokuwa nacho. Leo mwangalie mchezaji kama Willy Somba Onana, unaona kabisa anashindwa hata kupokea mpira ambao umepigwa kama mpira wa kuchuuzwa nyuma yake, wakati kama yuko fiti ule mpira anaweza kuchukua. Uone akiwa anatani haraka anafanyaje. Kwa hiyo kumekuwa kuna challenge nyingi sana ambazo zimetokea kiasi ambacho unaona ubora wa Simba ulizidiwa na ubora wa Ahly. Na ndio hiyo picha ambayo nikiitazama naona kama mpango wa Ahly ule ulikuja kuzuia na kushambulia kwa kushtukiza kwa wachezaji wachache ambao wanaonekana kuwa na kasi. Pestau, uone Modeste akiwa Anthony Modeste akiwa kama ni mchezaji ambaye ana kasi ila kwa ajili ya kutunza mali. Karaba Hussein El Shahat ambaye alianza baadaye akatoka, Majid Afsha naona wakienda kuanza kwenye mchezo unaofuata.
Chat.
Yaani pale katikati Majid Afsha ataanza, Karaba ataanza upande mmoja, Tau ataanza upande mwingine, El Shahat anaweza kaanzia benchi baadaye akaja akaingia, au akaanza kwenye eneo la juu wakawa wanacheza kwenye 4-3-3.
Yeah.
Hiyo itafanya shinikizo kubwa kwa Simba.
Kwa Simba.
Sasa je, Simba kwa udhaifu ambao wamekuwa nao hasa kwenye kiungo mkabaji, kama leo unaona Babakar saa anaenjoy kupiga pasi pembeni na wala sio kutengeneza mpango wa timu kucheza kwenye mbinu ambazo wamekusudia. Sasa wanao watu hawa wa kuwazuia Ahly kwenye mpango wao, kwa sababu unaweza ukaenda kule Ahly bado Ahly wakawachia mpira Simba, lakini wakawadhuru kwenye transition kama ambavyo wamewadhuru kwenye mchezo huu.
Kabla ya mchezo tulizungumza na ukanipangia kikosi. Mchezaji ambaye ulienda tofauti na Benchikha ni mmoja tu ambaye ni Willy Somba Onana, lakini baadaye akaingia kipindi cha pili.
Naam.
Na mfumo wako uliingia nao ni 4141. Pengine labda kwa faida ya watazamaji, kwa mtazamo wako wewe, Simba tayari upo nyuma kwa goli moja. Anaenda Cairo, sehemu ambayo ni ngumu kuchomoka pale, sio mchezo. Labda Mamelodi peke yake ndo anaweza akaenda kidogo naye akajiamini. Simba aende na mfumo gani na atumie wachezaji gani?
Unajua mfumo sio shida, mfumo ni namna tu wanavyojipanga. Changamoto ni kwamba wanavyotengeneza maumbo shape ndani ya mfumo ambao unakuwa nao.
Yeah.
Kwa mfano unaweza kusema unacheza na 4-2-3-1, lakini wakati timu inashambulia ukacheza na 4-5-1. Kwa hiyo katengeneza watu wengi eneo la midfield ili Ahly wasipate nafasi ya kuiona njia ya kupisha mipira inayokwenda kwa watu ambao ni hatari, na ukawa umeiua safu yao ushambuliaji wa kuwa safu yao ya kiungo. Lakini ukacheza ukasema labda anacheza na 3-5-2, watu watatu nyuma, watu watano katikati, watu wawili juu. Watu wawili wakaenda kupress, kuvuruga utulivu wa walinzi wa Ahly kuanzisha mashambulizi. Lakini kwa sababu wao watashambulia na pengine watacheza na 4-3-3, idadi ya watu watatu katikati, wewe ukiwa na watu watano unakuwa na numerical advantage ya watu wawili kwenye eneo la midfield. Kiasi ambacho ukinyang'anya mpira unaweza kwenda kuongeza namba ya watu wawili wa juu, mkawa na watu wanne wanaoshambulia na mkiweza kuzuia mkazuia na watu watano mpaka sita. Kwa hiyo mimi nikiitazama naiona ni mifumo miwili tu, ama ni 3-5-2 au wakaamua kucheza na 4-2-3-1 lakini inayobadilisha umbo na kuwa na watu wanne watano kwa maana ya 4-5-1.
Yeah.
Naam.
Shukran sana.
Karibu.
Ni Geoffrey Mwamnyanyi huyo, kutokana na quality ya klabu ya Al Ahly, lakini pia kutokana na uzoefu na mengi ambayo wapo nayo Al Ahly. Yeye ametoa 80% kwa klabu ya Al Ahly, lakini 20% kwa klabu ya Simba. Lakini hajamaliza, bali amesema pia mpira una matokeo yake, kwa maana lolote lile linaweza likatokea. Kwa nyakati zote ulikuwa nami Yusuf Katalambula pamoja naye Geoffrey Mwamnyanyi. Hii ni Data Sports TV. Nyuma ya kamera yupo Odonuru.